Ni siku njema ambayo Mungu Yesu Kristo ametupatia na akatuweka na akakuweka wewe ukiwa mzima, akakuweka ukiwa uhai pia, ili siku ya leo uwe na sababu ya kushukuru, kwa sababu Biblia inasema ya kwamba tushukuru Mungu kwa kila jambo na kwa kila wakati, maana yeye ni mwema na fadhili zake za milele za dumu. Upendo wa Mungu ukakuwa mwingi na fadhili zake zinadumu milele. So kile nahitaji kuwahimiza ndugu na dada zangu, we just need just to give thanks to God, for he is good, for his goodness and love endures forever. Nishukuru Mungu pia kwa sababu yako, vile amekuweka uzima na akakubariki uweze kusimama na watumishi wake, hata kazi yako, hata familia yako, hata watoto wako, akakupea neema ukasimama na wao. Don't take it for granted. Just give thanks to God. I just give thanks because you are now energetic, you are healthier, and you are strong, and you can testify the greatness of God. Biblia inasema ya kwamba na sitakufa bali nitaishi kutukuza ama to testify the great doings or the great deeds of God in my life. That is in the book of Proverbs. Na kama kuna jambo moja unafaa uelewe siku ya leo, wakati ambapo unapeana maisha yako ndani ya Yesu, Mungu anashuka na anabadilisha anga yako, anabadilisha hali yako, anabadilisha maisha yako, anabadilisha hata kuishi kwako, anabadilisha vile hali yako, vile watu walivyokuwa wanaona, anabadilisha, anakuwa tofauti, yanakuwa ni kinyume cha vile walivyokuwa wanatarajia. Inakuwa ni ile mzungu anaita irony. The irony, it is the opposite of the expectations. Yaani abadilisha. Wengine walikuwa na pengine wanafikiria utaangamia, lakini Mungu anaibadilisha. Wanaona unaendelea vizuri na unapenya na unasimama imara na maisha yako yanakuwa all powerful. But what was you need to understand, if God says yes, you have to go. There is nobody that can stand and oppose, because he is God that does not compete with men. He is God that is all powerful. He does not compete with men, but he is God that stands with his faithfulness. So you just need to have faith in God, trust God, and then stand firm in your faith. For the Bible says, the faith that you profess has a great reward for you, but it is for all those who stand firm in that faith. So you just need to hold your faith firm and stand still for you to obtain the blessings of God, for you to obtain the reward of God. You just need to stand still, stand firm in your faith. Kuna mambo ambayo yanakukwaza. Ni nini imekuwa ni kikwazo haswa katika maisha yako? Just submit it to God. Give God away that he may make them smooth, that he may moderate your life, that he may stand and give you a hope. It doesn't matter you have been tolerated. Where you have been tolerated, if God stands with you, instead of that toleration to be seen, they shall come and celebrate you. Where you have been denounced, you'll be accepted, because there is God that stands with you. The Bible says, and they stood against Shadrach, Meshach, and Abednego. But when they threw the men in the great furnace, they were not consumed, but God sent an angel who was the fourth man and appeared in the furnace, that they saw God instead of the enemies. When they were thrown in the fire, instead of them to be consumed, instead of them to worry, they just knew that it is the greatest time to call God. Hata kama uko kwa shida, I just want you to understand ya kwamba hata kama uko katika shida, hata kama uko kwa matatizo, hata kama vikwazo ni mingi, usione vikwazo, lakini ona sasa wakati mwingine ambao Umefaa unyenyekee kwa Mungu, upige magoti, inua mikono yako, ita Mungu wa majeshi, naye atakushughulikia. Nahitaji tu jambo moja kukuambia ya kwamba hata kama mambo ni magumu aje, wakati mambo yanakuwa magumu, wakati ambao unaona magumu katika maisha yako, wakati huo ndio Mungu anakuwa akiingia, ama Mungu anakuwa katikati ya tatizo lako. Hata kama ni nini, Mungu yupo. So call God. Daniel akatupwa katika deni la simba. Na tazama sasa wao kama vile Shadrach, Meshach na Abednego, Mungu alituma malaika katikati yao, akatuma malaika pia akafunga midomo ya simba katika deni la simba. Danieli akawa safe, akakuwa amelindwa na Mungu. Mungu kulinda hata ingawa watasema nini, hata ingawa mipango yao ni ipi, Mungu anatumana. Haijalishi simba ako na njaa kiasi gani, lakini Mungu anakuwa mpesi wa watesi wako. Mungu anawafanya wamsujudie. Biblia inasema ya kwamba na Mfalme Dario akaandika barua wakati alipoitana na kupata Danieli yuko buheri wa afya ama yuko mzima, simba hawajammeza. Biblia inasema ya kwamba na Mungu akaweza kutumana kwa ajili ya Danieli, naye Mungu akasubua ama akatoa amani, akamkosesha amani Mfalme Dario. Hakuweza kulala, appetite ikapotea, akakuwa peaceless night. Na Biblia inasema ya kwamba wakati huo Dario alipoangalia akaona kweli ni Mungu anayesujudiwa, anayeabudiwa na Danieli ni Mungu mkuu. Wakaweza kusimama, akaandika barua akasema, and in everybody in the kingdom of Babylon may he tremble and fear. It is a must that they tremble and fear for the God of Daniel. Everyone should only tremble and fear, not only just not hakuna Mungu mwingine wa kuabudiwa Babyloni isipokuwa Mungu wa Danieli ambaye ndiye Mungu tu anaishi. Pokea moyo. Just take heart, people. Don't just take it for granted, but understand today there is God that can save your life. There is God that can stand with you, regardless the situation, regardless the period, regardless what people are saying, regardless your life encounter, regardless where they throw, regardless to ijalishi ni nini walitupa ikue ni trap. God is there. He is inside the trap. He will save you. He will guard you. He will send the angel, and the angels of God shall stand with you. Don't worry, tupatane katika wimbo Kimbili cha Methali. Asante sana, Mungu akubariki na akutende wema. Siku njema ya Saturday, na nawapendea mwezi mwema, mwezi wa baraka, mwezi wa 11 tunapokaribia kumalizia mwaka. Tazama na ujue na ukumbuke katika msimu kama huu, kuanzia mwezi wa 11 shetani anakuwa na vita mingi, lakini sisi tunafaa kutoona vita za shetani. Tuone tu Mungu, usiangalie useme vita ni mingi, lakini angalia na uone Mungu katika maisha yako, katika hali zako, katika kazi yako. Pale unapofanya kazi, najua vikwazo zinaweza kuwa ni nini, zitainuka na utaziona, lakini angalia uone Mungu na uamini Mungu peke yake. Ngojea Mungu, maana atatenda muujiza. Mwaka unapokaribia kuisha, tukaeni ndani ya maombi na tuamini Mungu na tungojee Mungu kwa subira. Kimbili cha methoi mako nete kwako Mwiai. Haleluya. Asante sana Yesu kwa kuwa ni mwema. Asante kwa sababu ya mtazamaji na msikilizaji wangu. Mungu wa Israeli mbariki na mtende wema, mpe tumaini palipokosekana tumaini. Naomba Bwana tumaini lako Yesu likawe naye. Oh my God, kila mtu aseme amen. Barikiweni.